Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Nitasoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mistari miwili tu ya 12 na 13, na kisha nitasoma Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema maneno haya. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9, Biblia pia imesema maneno haya: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ni heshima yangu tena kusimama mbele yako kulileta kusudi la Mungu ambalo anataka sisi sote kama watu wake tulisikie. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 ule mstari wa 24 mpaka wa 26, Mungu anaongea na baada ya kujifunua kwa wana wa Israeli. Wakati huo alipojifunua, Israeli ilikuwa inapita mahali pagumu. Mungu akawaambia Musa, waambie Israeli wajitakase siku tatu, kisha utawaleta kwenye mlima wangu pale. Na walipofanya namna hiyo, siku ya tatu wakapanda ule mlima. Walipofika, Mungu akajifunua kwa kila moja. Moja ilikuwa inamaanisha kumpa mtumishi wake Musa heshima mbele ya wana wa Israeli kwamba yeye ndiye aliyempaka mafuta na ndiye anayezungumza naye. Lakini la pili, walipofika pale, walipoona Mungu anajifunua na watu wakaona sauti ya Mungu ikienea ikiongea nao, lakini hawaoni umbo la mtu. Na mlima saa hiyo unawaka moto na moshi, lakini wanasikia sauti tu. Israeli wakakiri kwa vinywa vyao, wakamwambia Musa, nenda wewe huo unamsikiliza Mungu, alafu kile Mungu atakachokuambia njoo tuambie na sisi tutafanya. Kwa maana tukiendelea kumsikiliza Mungu ambaye moto unawaka, mlima unawaka, lakini hauteketei, anasema mbele yetu tunaweza tukaangamia. Ndipo wakakiri, wakasema tumetambua hivi leo kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Nataka niseme nini wana wa Mungu? Mi sijui mahali ulikotoka, mi sijui mahali unakoishi, lakini kumbuka wewe ni mali ya Mungu. Kama ambavyo Danieli alitabiri, alisema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Unapoangalia, Mungu ndiye chanzo cha maarifa, lakini pia shetani ameongeza maarifa kuwakamata wanadamu na kuwaangamiza. Ndio maana leo unaweza ukaona matukio mengi sana ambayo yanatokea kila wakati kwenye vyombo vya habari. Ni kama kila saa tuna taharuki. Tukimaliza mkutano hapa, mahali popote ukikaa, iwe ni nyumba ya wageni, iwe ni nyumbani kwako, iwe kwa jirani yako, utaona tunakimbia tuangalie vyombo vya habari vinasemaje.
Tunaangalia taarifa za nchi yetu, unaona matukio, unasema hili nalo limetokeaje? Mara usikia ajali, mara unasikia watu wamekufa, mara msikia mtu amemuua mtoto wake, hivi na vile. Matukio yanatokea. Kwa nini? Yesu wakati anahubiri habari njema alisema, alianza kusema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Shetani naye anajua nyakati za karibia na mwisho zimekuja. Nyakati karibia na mwisho zilikuja pale Yesu alipodhihirishwa katika mwili. Na wanadamu pasipo kujua, kwa sababu wanaona kuna kucha, kuna kuchwa, kuna kucha, kuna kuchwa, wanaona kama maisha bado yapo. Zamani ukisikia kijana amekufa, iwe wa kike au wa kiume, kuna taharuki. Kama ni kijijini, kama ni kwenye mtaa mjini, watu wanakaa mpaka na wazee wasema kumetokea nini? Kwa nini nguvu kazi ya kijana huyu, kwa nini akatike ghafla? Watu wanajiuliza, wazee wanakaa, unakuta wanasimama wanakemea hali hiyo, wanasema kumetokea nini? Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa shetani ameongeza maarifa ya kuleta ajali. Leo anaua watu pasipo hofu. Leo watu wanatoa kafara hata watoto wao, hata ndugu zao. Watu leo wanafanya kazi kwenye maofisi kwa sababu ya makafara ya watu wengine. Wanaenda kwa waganga. Mganga ni mwakilishi wa kuzimu, anaenda kuzimu, anapewa maagizo na kuzimu. Sikiliza, shetani ndio anayedhalilishaga wanadamu. Asipokuzalisha kwa kifo, anaweza kufanya ulemavu. Asipokuzalisha kwa ulemavu, anaweza kukufanya kahaba. Asipokufanya kahaba, anaweza kukufanya jambazi. Kwa sababu dunia inakwenda ukingoni, wana wa Mungu. Kama unafikiri utani, nenda hospitali yetu ya mkoa hapa Singida. Nenda angalia saizi watu wanaoingizwa, wanakimbizwa na ambulance. Angalia wengine ambao ni watoto wetu, wadogo zetu, baba zetu. Wengine wamevunjika miguu, wametundikwa hapo. Madaktari wanahangaika usiku na mchana kama kurudisha viungo vyao, maana vimevunjwa vunjwa labda na toyo ama na ajali. Kwa nini? Dunia sasa hakuna tena upendo. Ndio maana unaweza ukaona mtu anapigwa hapa, ukijaribu kuingilia ndio kesi inakuwa ya kwako. Kwa nini? Yesu alisema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Ni moja ya ishara kwamba dunia inakwenda wapi sasa. Sasa bila Mungu, bila Mungu wewe kijana, bila Mungu wewe mfanyakazi, bila Mungu wewe mhubiri, bila Mungu wa kweli kutembea na wewe, ukatembea na dini yako, ukatembea na dini yangu, haitakusaidia, watakuwa. Lazima ukubali mwanadamu, wawe si mali ya dini. Dini zetu zinatusaidia kukaa mahali serikali najua wanaabudu pale, wanafanya ibada pale, iwe rahisi kufuatiliwa. Lakini tunapokwenda kwenye dini yangu, unapokwenda kwenye dini zetu, hakikisha mnakokaa hapo, mwambie mtumishi wa Mungu, mwite Mungu atokezee, tumwabudu katika roho na kweli, aweze kutulinda. Sema amina kama unanielewa. Vinginevyo shetani ameweka kawaida. Unaweza ukaona kawaida, unaweza ukaona sababu una survive maisha yako, kwa sababu unapata mshahara mwisho wa mwezi, unakuta unakula na kunywa, naona kama mambo yanaenda sawa. Unapoona kama mambo yaenda, kaa sawa sawa na Mungu, maana hujui saa ngapi bomu lile litalipuka. Lisipolipuka kwako, litalipuka kwa ndugu yako. Lisipolipuka kwa ndugu yako, litalipuka kwa rafiki yako. Lisipolipuka kwa rafiki yako, litalipuka kwa mzazi wako. Utafanya nini saa hiyo? Ndio maana habari za kuhuzunisha zinatokea kila wakati, na zikitokea wote lazima sema, serikali uko wapi? Serikali tusaidie, serikali tusaidie. Sawa, wamewekwa na Mungu na sisi ni viongozi wetu, lakini kikubwa wanapotusaidia pasipo mkono wa Mungu, hata wao hawataweza, hata wao hawataweza. Kubali kuishi maisha matakatifu. Kubali. Unaweza ukaonekana mshamba, unaonekana si wa kisasa, lakini nataka nikwambie, kubali kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu maana yake nini? Maana yake nini? Maisha matakatifu ni maisha ya kumpendeza Mungu.
Ukiona watu wanampendeza Mungu, hao ni watakatifu, ni maisha matakatifu. Mungu atusaidie. Utakapoishi maisha ya kumpendeza Mungu na kumtafuta Mungu, mwanadamu ameruhusiwa kumtafuta Mungu. Mungu anasema hivi kwenye Isaya, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni naye atawaitikia. Mwanadamu hajaamua kumtaka Mungu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu ataitika. Mwiteni. Kila mwenye mateso, nasema na roho ya mateso yaliyokutesa muda wa miaka mingi, nasema na wale wenye misiba walioshikika na misiba. Mtu mmoja anasema ugonjwa wangu huu nimeanza kuona mauti, wengine wanaona majeneza kwenye ndoto zao. Oh, katika jina la Yesu nakataa hiyo misiba, nakataa hilo jeneza, nakataa hiyo mauti waliokunenea. Kuna watu wamekuloga, walikaa siku tatu kwenye ulimwengu wa roho, wakakaa matanga, wanasema atakufa tu. Na mimi nina pili nasema hautakufa, Mungu atakupa kuishi kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, ondoka, achilia watu hawa, achilia miili yao, achilia njia zao. Wewe unayetumikishwa kisukule, nguvu za giza ambazo zinakutumikisha kama msukule, roho ya usukule inayokutesa, inayokutesa maisha yako, inayokutesa ndoa yako, roho ya usukule, yes, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa. Hiyo miguu inatiwa nguvu, na amuru hiyo miguu iponywe. Kansa, nasema na kansa, kansa, kansa ya koo, achilia mtu huyo kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya mauti, na kemea roho ya mauti inaletwa na wachawi kwa jina la Yesu. Hawa roho ya mauti, achilia watu hawa. Roho ya mauti na kukemea kwa jina la Yesu. Magonjwa, mateso ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, magonjwa ambayo yameachiliwa ili uchanganyikiwe, mwili unawaka moto, hata hujui utafanya nini. Ninaamuru uzima kwenye mwili wako, ufahamu wako uwe mzima, mwili wako uwe mzima. Umelishwa vitu vya kufisha kila wakati, tumbo lako linasumbua. Ninaamuru katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya giza, pepo lililo kwenye tumbo, ninaliamuru achilia tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akukeme. Mauti ondoka, roho ya ulemavu ondoka, roho ya mateso ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Walikufunga wakasema hutafika mbali, kamata na yule kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu iliyokukamata kwenye mwili wako, kwenye kiuno chako, achilia mtu huyo in the mighty name of Jesus. Roho ya kutaabisha ya kichawi, roho ya kutaabisha ya kiganga, roho ya kutaabisha, kamata yule kule nyuma in the mighty name of Jesus. Aibu ondoka. Umepandiwa roho ya aibu, umepandiwa roho ya fedheha wewe, achilia watu hawa. Roho ya aibu ili waibike, ili waharibikiwe, achilia watu hawa in the mighty name of Jesus. Get out. Achilia njia zao, achilia mikono yao, achilia uchumi wao. Narudisha kibali chako, narudisha kibali chako kwa jina la Yesu. Shika hao, narudisha kibali chako. Ora bashaka Masaya, narudisha kibali cha baraka, kibali cha kusoma, kibali cha biashara, kibali cha kusafiri. Narudisha pasipoti yako, narudisha kibali, kibali cha kwenda mikoani, kibali cha kujenga, kibali cha baraka zako kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wale walioibiwa kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali cha kazi yao, kibali cha kazi zao, narudisha, narudisha, narudisha kibali, narudisha kibali in the mighty name of Jesus. Mungu ameshuka katikati yetu. Mungu ameshuka. Huyo ndio Mungu wa Ibrahimu, anayeona mwanadamu, anayemfuata mwanadamu aliyemuumba. Kwa jina la Yesu. Wengine wameibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika.
Wengine wameharibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika, watoto wanateseka, watoto hawajui waende wapi. Narudisha kibali cha ndoa yako, narudisha kibali cha biashara yako, ya kazi yako, ya ofisi yako, narudisha kibali. Yes. Narejesha kibali. Narejesha kibali cha huduma yako. Narejesha kibali cha huduma yako ya uimbaji. Narejesha kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Umenyang'anywa kibali, umebaki unashangaa. Narejesha kibali. Jesus. Wakakunyang'anya kibali, wakakutegeshea mauti. Wakakunyang'anya kibali, wakakuachia madeni. Unahangaika na madeni. Nakataa madeni kutoka sasa. Narejesha kibali kutoka sasa. Kwa jina la Yesu. Jesus. Pita katikati yao. Pita waguse Bwana. Pita wafungue Bwana. Pita waonekanie. Kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni, roho ya hasira, roho ya giza, achilia watu hawa. Achilia vibali vyao. In the mighty name of Jesus. Yes. Heshima yako inarudishwa. Heshima ya nyumba yenu inarudishwa. Heshima ya ndoa yako inarudishwa. Heshima ya utu wako. Heshima ya cheo chako. Heshima ya ofisi yako. Heshima ya familia yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Roho Mungu anaposhuka hapa anarudisha watu vibali. Wengine wanaponywa matumbo yao, wengine wanaponywa miili yao, wengine wanaponywa njia zao, wanafunguliwa. Kuna watu majina yao yaliandikwa na maadui zao wakayapeleka kuzimu kwa njia ya waganga. Wakasema huyu awe maskini, huyu hata akiolewa asikae, huyu atazaa watoto wanakufa. Kuna watoto wako wanasumbuka, hata shule wameshindwa kusoma. Nakomboa jina la mtoto wako, nakomboa nafsi yake, nakomboa mahali ilikowekwa. Na muamuru Lucifer, shetani, achilia majina ya watu hawa, achilia majina ya ndugu zao, achilia majina ya biashara yao. Yes, achilia majina yao, achilia nafasi zao kwa jina la Yesu. Kila mtu anarudishwa kwenye nafasi yake. Ninaona Mungu anaambia narudisha heshima kwa kanisa, narudisha heshima kwenye miji yao, narudisha heshima kwa watoto wao, narudisha heshima kwenye kazi zao, heshima katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, achilia watu hawa. Naona faraka kwenye familia, alafu wametupiwa roho ya kukataliwa, roho ya kufarakanishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru roho ya faraka kwa jina la Yesu, toweka juu yao, toweka ndani yao, achilia watu hawa. Naita umoja, naita mshikamano, naita upendano, naita familia kukaa pamoja, naita kazi zao zikastawi, naita watoto wao wakumbuke wazazi wao. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka baraka kwenye miji yenu. Kwa jina la Yesu natamka baraka kwenye huduma zenu. Kwa jina la Yesu.
Kanisa la Mungu amjambo. Mimi ninaitwa kwa jina la Baholeze Malwira Florentine. Ninatoka Rwanda, province ya Nyamasheke, district ya Kanjongo.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa kufika hapa Singida. Ninashuhudia Mungu. Nimekuja hapa na matatizo.
Ndio.
Kabla ya miaka 4 nilikuwa sikia kichome huku kwa upande wa kushoto kwenye roho na kingine kichome kwenye mgongo. Hivyo vyote vimetokea saa bwana wangu wa ndoa ameniacha mnyumba, tukafanya divorce, nikabaki na hizo matatizo. Kabla ya siku chache, shemeki wangu iko hapo pa Bujumbura, Papa Kalume, akaniambia, dada, kuna mtumishi Tanzania ana upako wa Mungu, huo unafuatilia maombezi yake. Njo hivyo nikaanza kufuatilia maombezi ya Bishop Elibariki Sumbe, nikakuwa na furaha na nikafunguliwa. Yaani tangu ile siku ya kwanza ya seminaire, ile kichome kimeisha Na ile maumivu ya kumgongo imeisha. Na dada yangu yuko hapo Kongo, da Angel, naye alikuwa mgonjwa sana, ameniambia alishasikia vizuri. Nashukuru sana. Kabla Pastor Elibariki Sumbe alihubiri kama wenye wako na ugonjwa wanapona, wenye wanafukuzwa kukazi watarudishiwa. Na mimi niko dokter pale Rwanda, niko dokta wa experience ya miaka 9, ila tangu mwezi wa pili wamenifukuza kukazi bila sababu yoyote. Nikasema basi sindarudia nyumbani kwa dada ama kwa kaka, nitabaki tu hapo Rwanda ili mtoto wangu ni mwanaume kwa miaka 4 amalize masomo mwezi wa 7, na njoo niende Arusha niombe kwa Pastor Elibariki Sumbe. Ila saa nimesikia kama atakuwa na seminari hapa Singida, nikasema hata acha tu niwahi, vya mwezi wa 7 ni vya mbali, na njoo vile nimekuja hapa. Kisha nikirudi nyuma kidogo juu ya kazi, jana na leo kwenye simu yangu ya WhatsApp kuko watu wameshaniandika tayari kwenye list, tunasubiri tu siku ya kazi ikianza na mimi nitaanza kazi. Nashukuru.
Yesu makofi kama unaelewa.
Kwa jina naitwa Raheli Marco, nimetoka Dodoma.
Karibu.
Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nimesumbuliwa na ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 50.
Ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 50.
Ndio, nimefanyiwa operation 2 za moyo, na operation ya pili waliniambia valvu zimeharibika sana, kwa hiyo ikabidi nibadilishwe valvu. Valvu hizi za upande wa kulia.
Ndio.
Mitral valve.
Ndio.
Kwa hiyo nikawekewa za bandia. Sasa tangu nimekuja hapa kwenye mkutano nilikuwa najisikia kama kuna maumivu huko kwa mgongoni nayasikia kwenye moyo. Lakini ulivyoomba jana hapa nikasikia kama ile maumivu yameondoka, nimepata kama ubaridi. Mpaka nimetembea nimerudi kukaa kwenye kiti, nikawa najishangaa kwamba sasa nikafanya fanya hivi. Sema ile maumivu yameenda wapi?
Maana yalikuweko.
Yalikuwepo, nilikuwa nayasikia tangu nimekaa nimekuja kwenye mkutano siku ya kwanza.
Oh.
Siku ya pili nilikuwa nayasikia kabisa. Usiku nimefika saa 9 usiku nikaota nafanyiwa operation.
Oh.
Moyo wangu ameutoa, ni mimi nafanyiwa operation lakini na mimi naangalia.
Na wewe unaangalia.
Naangalia.
Haya.
Umetolewa ukakatwa kama robo hivi ukafunuliwa. Huyu anayenifanyia operation akanionyesha hizi hapa ndo valve.
Oh.
Nikaona vitu vinafanya ta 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 ta.
Oh.
Sasa kumbe hizo ndo valve. Sasa roho nikawa nawaza sasa hizo nilizobadilishiwa mbona sizioni? Hapa naona ni hizi za kawaida tu zinadunda. Basi akarudishia kifuniko, akarudisha ndani ya kule alikoutoa akarudisha Yeah.
kwenye moyo huko.
Basi nimestuka usingizini naamka hapo. Nashangaa na moyo wa shukrani.
Umejaa shukrani, moyo umekaa vizuri.
Yaani ile shukrani, zile shukrani za machozi.
Oh.
Yaani nimeshukuru na sipewi kuomba neno lingine, ni kushukuru.
Ni kumshukuru Mungu.
Ni kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa ufupi Mungu amekuponya ugonjwa wa moyo.
Ameniponya yale maumivu siasi.
Hebu mpe Yesu makofi. Sasa mami, ugonjwa wa moyo ulipata muda gani?
Nimepata tangu nikiwa binti mdogo.
Wewe?
Nimefanyia operation ya kwanza nikiwa na miaka 11.
Ulifanyiwa operation?
Ya operation walinichana hapa kuzunguka hivi mpaka uti wa mgongo, wakafunua wakafanya operation. Nimekaa nimeishi, wakaniambia nitaishi miaka 15. Lakini Mungu amenipa uhai nikaendelea kuishi. Nilivyofikisha miaka 30 na 5 hivi, moyo ile valve ikachoka kule walikokuwa wamerekebisha.
ndio Sawa.
Kwa hiyo akaniambia itabidi zitolewe niwekewe valve zingine.
Oh.
Kwa hiyo nikapelekwa India nikafanywa operation.
Ukapelekwa India kufanywa operation.
Nikatolewa hizo valve zilizoharibika wakaniwekea hizo za bandia.
Oh.
Sasa hizo za bandia ndio Mungu jana amenionyesha kwamba anazo spare nyingi.
Yeye ana spare.
Amenipa moyo.
My God.
Amenipa.
Hebu mpe Yesu makofi nye wana wa damu.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Na hali hiyo isirudi tena mami. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo, na mengine yote ambayo ya familia yako Mungu akajitukuze. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Margaret Isdori, nimetokea mkoa wa Arusha, wilaya Karatu.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa nipo Singida. Namshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyofanya. Kuanzia mwaka 2013 nilianza kutokwa na bleed kwa wiki 3, yani haipunziki. Nikipunzika wiki moja, wiki ya pili naunganisha. Mwaka jana nikagundulika na tatizo la uvimbe kwenye tumbo langu, tatizo ambalo limesababisha kutoka bleed mwezi mzima, ambapo nilipofanyiwa operation ya kutolewa uvimbe tarehe 14 mwezi wa 4, nikaambiwa kwamba hilo tatizo linaisha, lakini likaendelea mpaka sasa.
Likaendelea mpaka wakati huo.
Ndiyo. Jana mtumishi wa Mungu akasema kila mtu atapewa kile ambacho kimenyakuliwa, ataondolewa aibu na fedhea. Ndipo tumboni mwangu nikasikia kitu kikubwa kikakata, nikasema operation leo imefumuka.
Oh.
Lile jambo lilivyokata sikuweza kujitambua. Ndipo nikaletwa hapa mbele, nilivyoondoka tu ile hali ikaisha. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya.
Hebu mpe Yesu makofi. Kwa hiyo ulipokuwa naomba ukiwa huko ukasikia kitu kama kimekata.
Nilikuwa pale nikasikia tumbo langu limekata pa, nikasema ule operation umefumuka.
Ukajikuta huko huko.
Ndio.
Baada ya hapa
nilivyotoka hapa nikaenda nyumbani, ile hali haikuendelea tena ya kutokwa damu.
Hakuna tena damu kutoka.
Ndio.
Oh, nani kakuponya mami?
Yesu.
Yesu Kristo. Nenda na uzima huo Katika jina la Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa. Haya ni matendo makuu au si matendo makuu jamani? Kama mtu ametokwa na damu mpaka amefanywa na operation na inaendelea, lakini Yesu kwa dakika moja anagusa mtu halafu anafunguka. Nataka nikwambie, sio tu kuguswa na uchumi wako umeguswa, familia yako imeshaguswa.
Jina naitwa Athmani Mohamed.
Ndio.
Natokea Dodoma.
Ndio.
Nimeingia tangia juzi hapa.
Ulikuja ulikuwa na tatizo gani?
Tatizo nasumbuliwa na tumbo na miaka 4.
Miaka 4 tumbo?
Miaka 4 tumbo. Nilikuwa naendesha, naharisha na kutapika.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo kiasi kwamba nimejaribu kutumia madawa yote hospitali, nimepima vipimo vyote, ikawa hakuna kinachoendelea. Na sasa ndivyoona kwamba nasikia mtumishi wa Mwenyezi Mungu amekuja Singida.
Ndio.
Nikasema siwezi kubaki, ngoja
nije kwa sababu nakuja kwa Mungu.
Nije moja kwa moja na moyo mmoja nimuone mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Ukaja.
Nikaja moja kwa moja mpaka hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tatizo la tumbo hilo na miaka 4 na ulegevu ndani ya miguu, nimejaribu kupima vipimo vyote, wakaja wakaniambia kwamba na tatizo moja kwenye paja, kwamba mshipa wa mguu umetanuka, kwa hiyo hausafirishi damu kushuka chini. Kwa hiyo ikawa tatizo hilo ikawa limenisumbua, miguu ikawa imevimba sana. Kwa hiyo kiasi kwamba kuvaa viatu ilikuwa siwezi, na kiasi kwamba miguu ilikuwa imevimba kama vile papai unavyoona, papai unavyobonyeza basi linazama, kidole kinazama kabisa.
Oh.
Niliposikia kwamba umekuja, nikasema hapana, siwezi kubaki, ngoja nijitahidi niende moja kwa moja.
Sasa walimekuja na tukafanya maombi.
Tumefanya.
Nini kimetokea tumboni?
Jana tumekuja hapa jana hiyo nikaona kwa dalili fulani ilikuwa imenijia.
Ndio.
Baada ya machozi kunitoka, baada wakati ulikuwa naomba ibada hapa, nafanya ibada hapa.
Ndio.
Basi machozi yakanitoka sana, huwa na hasira sana.
Oh.
Lakini jana hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, kama baada ya maombi kupita hapa, nimerudi nyumbani, nimelala salama, nimeamka salama, zile hasira ikawa sijaziona tena. Nashukuru sana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Wewe jaribu kufikiri, na anasema imemsumbua tatizo la tumbo miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Oh. Nenda na uzima huu ndugu yangu, hali hii isitokee tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Utarudi nyumbani ukiwa na furaha na ukafanikiwe. Amen. Sema kutoka moyoni mwako, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimekubali, bila wewe mimi siwezi, na kupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nitawale kutoka sasa, na mimi nitakutumikia. Hivyo nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, nao nisamehe dhambi zangu zote, na jina langu liandike katika kitabu chako cha uzima. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Kutoka leo, Shetani, mimi sio mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu Kristo. Mikataba yote ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama uliowahi kuniingiza kwa kujua au kutokujua, ninaikataa. Najifunika na damu ya Yesu. Hakuna malipizi tena kwangu.
Wala uzao wangu, wala wazazi wangu, wala wadogo zangu, wala familia yangu, katika jina la Yesu.